Na huyo kijana yako na bibi ya, na hiyo waifu yake.
Ulipeleka simu wapi? Si ulitoka na simu?
Na nilikwambia tu kitambo kuhusu huyu kijana na huyo bibi yake.
Ndukai.
Wanakuja tu hasa kuharibu boma yetu, watatuacha aje?
Usinipandishe damu.
Watatuacha aje? Kama bibi yangu, kama bibi yangu, kama bibi yangu.
Nyamaza. Na nikitoa
Toa kama utaweza.
simu
Na ikose. Na ikose.
sasa tuko hapa.
Na ikose.
Kitu ya kwanza hii hata haiwaki.
Na ikose.
Mbona hii haiwaki?
Nikuzima
Ni moto imeisha labda.
Na umekuja aje hapa kama haiwaki?
na kuna stima.
Ilikuwa na moto ni stima ilipotea.
Kwa hivyo hata huku ulikuwa nakujua.
Shika.
Huku sikujui.
Umekuja aje kasimu kama kamepotea?
Ni simu imepotea moto. Ni simu imeisha moto.
Umekuja aje? Umekuja aje?
Huku huku.
Eh.
Ah, nimeelezewa tu huko mtaani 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 kwa sababu sasa ndio
Offer, offer, offer.
Jiamini offer is now here.
Jiamini offer is now here. Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Hodari, tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. And of course, ladies and gentlemen, this is PASTA SHOW, of course, the leading channel East and Central Africa, ambayo tunakuletea mambo live, all right? All the way from Nyandarua, I bring you this hottest banger, and of course, the most weighted one. Kila mtu ako hapa hivi kuzungumza. The shortest in this episode, Mamake Muriithi yuko hapa hivi. She wants to talk to us. What exactly is happening? Wow, ladies and gentlemen, I just stop nyinyi wote mume subscribe, eh? Guys, I'm very sorry for what is happening in your family, eh? The Muiroris, eh? Kenye kinaendelea, it's so unfortunate, lakini lazima tu cope up nayo. Ni sawa sawa? Mom, last time ulikuwa hapa hivi, uliona kila kitu venye kiliendelea, ni sawa? Worst mistake ni ati Selina pia nilimuita, lakini it's like she's not ready. Nilipigia hadi familia ya kwao, lakini it's still but like they are not ready to come out and talk. Selina sahii yuko wapi? Salimia watu kwanza.
Mimi si uko poa hata kidogo. Na sasa hata venye unaniuliza maneno ya Selina, hiyo inaniweka kitu ingine kwa roho yangu. Juu sasa huyo hata siwezi taka kujua kwenye yako. Hata siwezi taka kumfikiria. Juu ya kitendo yenye alinifanyia. Siwezi hata kidogo kumfikiria, hata kidogo. Sasa ukiniuliza ako wapi, hadi kumuona na hii macho yangu hivi, sitaki kumuona. Hata isipokuwa ni wewe, hata huyu baba yangu siwezi taka hata ni bahati tu tunapatania hapa. Hata nikamuona kukinyesha nikiwa kwa gari siwezi beba yeye. Siwezi. Kwa hivyo sasa kuniuliza mtu kama huyo Selina, huyo sasa mimi siwezi kuambia mahali yuko. Hata naweza muombea Mungu akufe juu ya hiyo kitendo alimenifanya na baba yangu. Sikuwa natarajia hivyo. Na nikisema hivyo mimi naonekana mimi ni mbaya. Mimi ni mbaya tu na hatujui ukweli kwa nini. Na mara ya mwisho watakuja tu kuona venye nasema ni ukweli.
Mam, salimia watu.
Wacha niseme mimi siyuko poa. Hapa niko kutoka Nyandarua mpaka hapa sijakuja nikiwa poa. Mi nasikia nikiwa mundi yangu sio mzuri. Niye ndiraigua ndi murakaru muno muno muno.
Ongea tu venye tunasikia.
Ndi murakaru. Mi nimekasirika. Ndio sababu niko hapa, na nikiulizwa ama niko poa ninasema siyuko poa na siyuko poa. Yu wakati huo mwingine nilikuja tu huku nikuje kutetea mzee wangu, lakini mzee wangu nimemfunikia sana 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 sana. Nimemfunikia, lakini sasa
Mzee salimia watu, mzee salimia watu.
Nimewasalimu wote na bado niko imara kuwa katika hapa mpaka ukweli ya hii maneno ipatikane, manake Ukweli ukipatikana, uongo unajitenga.
Ha?
Huyu mzee wangu huyu, last time tulikuwa na yeye, aliniacha kwa studio. Nikapelekwa nyumbani na kijana yangu Mleivi. Na huyu mzee alitoroka akaniacha, na sikujua kwa nini alitoroka akaniacha. Ndio sababu nimekuja kama nimekasirika. Nilienda kumpata huko nyumbani na nikimuuliza kwa nini alitoroka, hakunijibu. Nikamuuliza mara ya kwanza, ya pili, alinijibu akaniambia hata wesa hiyo jinga yetu tulikuwa nayo nikiwa na kijana wangu. Mimi nikamuuliza ni ujinga gani tulikuwa nayo na kijana. Akaniambia aliona tukiwa na ujinga ati tulimuita huko, tulienda huko tukachafua jina yake, na ati tunasema message zilikuwa kwa simu na kuna message, na alitoroka na simu. Nijaribu kumuuliza simu kwa nini alitoroka nayo, akasema ati yeye hakutoroka na simu.
Wacha ajibu hiyo swali. Shika ujibu.
Alisema hakutoroka nayo.
Jibu hiyo swali naulizwa.
Kusema kweli, alisema hapa kitambo mbeleni, ukweli ndio utaongea. Na ile kitu ambayo mimi nifanya, mimi simu na yenye ninatumia ni simu ya aina dogo, aina ya katulituli. Kwa hivyo hata kama kuna message zingine,
Umeulizwa swali rahisi, unatupea majibu hatutaki.
Kwa
Unaulizwa kwa nini ulitoroka na simu.
Simu yenye tulikuwa nayo, si ni mimi nilikununulia, alafu na wewe unasema ulikuwa umeomba ya jirani. Kwa nini ulienda na hiyo simu?
simu ilikuwa kuna simu ingine nilienda nayo, ilikuwa ni yangu na nimepoteza. Hata labda ni bibi.
Sababu hujaulizwa kwa nini.
si ya kuuliza hivyo.
Kwa nini ulichukua simu ukaenda nayo?
Umeulizwa ulichukua simu kwa nini? Mbona?
Na hapo ndio tunakosania na wewe mzae.
Simu ni yangu na ni lazima ningeenda nayo kwa sababu it's my private.
Oh, kwa hivyo ni ujinga ulikuwa unatufanyisha.
Ni privacy, that is my phone, not yours.
Kwa nini ulichukua simu na ukatoroka nayo katoka nje na ukaniacha ndani ya studio?
Simu mwenye anaweza kuwa naye ni bibi yangu peke yake.
Hapana, siulizi iko wapi.
Kwa hivyo hiyo ingine siwezi, hiyo ingine mwenye anaweza kuwa nayo na anaweza pea simu yangu ikae nayo ni bibi yangu.
Siulizi mahali iko simu.
Mzee, swali ni rahisi, ulizi simu kwenye iko. Sababu zako za kutoroka nayo ni nini?
Sababu niliboeka kwa hii maneno ya kuwekelewa.
Oh, unaboeka wakati unaniharibia boma yangu. Kwa hivyo wewe unaboeka kwa dakika kidogo.
Nimeboeka kwa sababu ya hii maneno ya kuwekelewa. Sasa nikatoka huko kama niko disappointed sana. Hii maneno ya kila saa wakati nikienea mahali, mzae wa kuharibu boma za watoto wake. Sasa hiyo kitu ndio nilirudi. Sasa kuambiwa ati habari nyingine, sasa nikasikia hapo na mimi nikatoka nikaenda zangu.
Mzee,
Sawa, nakuelewa.
tupe simu.
Simu mimi nimekwambia simu natumia ni hii dogo. Labda sasa we mama ama my wife.
No, mzee ni wewe naongelesha. Nipe simu.
Mimi sina simu. Simu mimi sina. Labda niweka kwa nyumba, labda umechukua.
Nipe hii yenye unatumia basi.
Hii simu ndio yenye natumia ni hii. Hii simu ndogo ndio yenye mimi natumia.
Mimi sikununulia simu kama hiyo.
Uko sure hii ndio simu yenye unatumianga?
Hii ndio simu yenye tu peke yake natumia.
Ma'am, mzee, hii ndio simu unatumianga?
Ikiwa kuna ingine yote
Sio hiyo.
nielewe.
Eh?
Sio hiyo.
Kwa hivyo simu ako nayo.
Mzee, ni mimi tunaishingi na ama mnaishingi
Nakuelewa.
Sio hiyo.
na huyu?
Huyu ndiye tunaishi naye.
Na simu unatumianga gani?
Wewe
Simu anatumia hii.
Atumiangi hiyo.
Ah.
natumiaga simu gani mtu wangu? Kuna simu ingine bibi yangu nakuuliza swali.
Ulibaiwa simu na kijana. Usiniite bibi. Usijaribu. Mimi sio bibi. Simu
Mimi nakuuliza my wife.
mimi sio wife yako.
Kuna simu ingine yenye mimi natumia?
Mamie ndũraririkana ngĩmũgũrĩra thimũ?
Ngoja, wacha waongee.
Ndũraririkana? Si unakumbuka nikimbaia simu?
Unajua ni wao wanaishingi pamoja au uishingi huko.
Eh, mimi sishiki huko.
Simu yenye alikuwa nayo last time ni yake.
Ni yake.
Si simu tu ndiyo yenye mimi natumiaga.
Uongo.
Ni hii ni kwani kuna ingine umenunulia?
Ũrahenania nĩkĩ?
The whole time.
Wakireheirwo thimũ nĩ mũrĩithi.
Nani?
Mũrĩithi nĩ akũreheire thimũ.
Mũrĩithi ndarĩ thimũ andeheire. Koguo I don't have anything.
No, atu mzee, please. You know you're insulting our professionalism. Hatuyuko hapa kuuliza kama ulinunua ama hukununuliwa. Kenye tuko hapa hivi tunataka simu. Please. Simu, produce the song.
Kana oke njigĩire my dear.
Thimũ rĩrĩa woire, thimũ ĩrĩa woire na ũkĩũra nayo ĩ, yathire kũ?
Kana ũkĩnjigĩire my dear. Rĩu tokorwo nĩ ũkĩnjigĩire. Niĩ ndirĩ handũ ndĩ na thimũ ĩngĩ.
Ndĩrenda thimũ.
No, ndirĩ na thimũ ĩngĩ my wife. Rĩu no ũke kũnja mũndũ wakwa.
Thimũ ndũrĩ?
No ũke kũnjambithia gũkũ. Ama mlikuwa na nia?
Ndĩrakũria thimũ ndũrĩ?
Kama na nia na mũrũguo na
Thimũ ũratwarire kũ?
Hebu ongeeni lugha tunasikia.
ama mlikuwa na nia na huyo kijana yako na bibi ya na hiyo wife yake.
Ulipeleka wapi? Ulipeleka simu wapi? Si ulitoka na simu?
Na nilikwambia tu kitambo kuhusu huyu kijana na huyo bibi yake.
Ndukai.
Wanakuja tu hasa kuharibu boma yetu, watatuacha aje?
Usinipandishe damu.
Watatuacha aje? Kama bibi yangu, kama bibi yangu, kama bibi yangu.
Nyamaza. Na
Toa kama utaweza. Na ikose.
nikitoa simu
Na ikose.
sasa tuko hapa.
Na ikose.
Hii kitu ya kwanza hii hata haiwaki.
Na ikose.
Mbona hii haiwaki?
Nikuzima.
Ni moto imeisha labda.
Na umekuja aje hapa kama haiwaki?
Na kuna stima.
Ilikuwa na moto ni stima ilipotea.
Kwa hivyo hata huku ulikuwa nakujua.
Shika.
Huku sikujui.
Umekuja aje kasimu kama kamepotea?
Ni simu imepotea moto. Ni simu imeisha moto.
Umekuja aje? Umekuja aje?
Huku huku.
Eh.
Ah, nimeelezewa tu huko mtaani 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 kwa sababu sasa ndio lazima ningefika hapa juu hii maneno yote itatulike na ijulikane.
Mzae, uko na ukweli?
Bibi yangu, mimi sijawahi toka.
Usijaribu kuniita bibi.
Sijawahi toka.
Usijaribu
Sijawahi toka hapa kwako. Sijawahi toka hapa kwako. Unajua mke wangu.
usijaribu.
Unajua watoto wetu, watoto wetu,
Usijaribu.
Musipigane,
Usijaribu.
watoto wetu wanakuja
musipigane.
Usijaribu.
kutupanganisha na wewe.
Ah, ah.
Wanakuja wanakuja kututenganisha na wewe.
Niachilie. Niachilie.
Kuja utanganishe.
Niachilie.
Wanakuja
Ah, please.
Acha
kututenganisha na wewe.
Ah.
Kunakuja kututenganisha na wewe.
Ah, ah.
Waifu yangu, ile miaka yote tumeishi.
Usimtandike mama.
kwenda.
Ile miaka yote tumeishi na wewe.
Ah, mama.
Ile miaka yote tumeishi na wewe.
Ah, please, please, please.
Umekuja kuniaibisha hapa.
Tumeishi nini?
Ah.
Sio kukuaibisha.
Umekuja kuniaibisha hapa.
Sio kukuaibisha.
Umekuja kuniaibisha hapa.
Si ni kweli? Si ulete.
Umekuja kuniaibisha hapa.
Sio kukuaibisha.
Umekuja kuniaibisha hapa. Mbele ya watu.
Wewe. Eh?
Mbele ya wote.
Eh.
Simu iko.
Ukielewa?
Utaleta. Simu iko.
Wewe labda ni wewe uko nayo. Mimi nimewachana simu yenye niko nayo na kuna simu nyingine niko nayo.
Ako na simu kubwa.
Ndio simu
Hakuna.
Ako na simu
Wewe
kubwa uko nayo.
kubwa.
labda ni wewe, ama ni wewe uko
Eh.
Simu uko nayo.
nayo bibi yangu.
Eh.
Toka.
Kama ni wewe uko nayo toa.
Wewe na simu yeho.
Kama ni wewe uko nayo toa.
Ah?
Eh.
Simu uko nayo.
Mzee, kama
Ako na simu.
Eh, simu
unajua mahali toa.
Mzee, tupe simu, tupe simu.
uko nayo. Atoa simu.
Simu yenye nimesema natumia
Atoa simu.
Eh?
ni hii peke yake.
Uko na simu.
Toa simu.
Nimepeana simu yangu.
Utoe simu.
Toa simu.
Umepea nani simu? Uko nayo?
Nimepeana, nimeonyeshana simu yangu yenye mimi natumia.
Iko hivi. Nimenyenyekea. Toa simu. Toa simu.
Bibi yangu.
Toa simu.
Bibi yangu.
Toa simu.
Kama mzee, toa simu.
Si utoe simu.
Bibi yangu.
Kwa nini unaficha maneno hivi?
Toa simu.
Bibi yangu.
Utoe simu.
Bibi yangu.
Simu si utoe.
Umesema sasa hapa tukuje tuharibue majina yote, tuharibue boma yetu na hao watoto wetu. Kusema kweli,
Nimekuambia toa simu.
Mzae, usiseme sehemu simu iko.
mimi sina simu nyingine natumia, labda ni wewe uko nayo.
Toa simu.
Ama uko nayo.
Unaniuliza? Unaniuliza?
Mami, uko na simu?
Unaniuliza?
Uko na hiyo simu. Uko na hiyo simu.
Unaniuliza? Si wewe ndio ulikuwa nayo?
Mimi simu ndio hii natumia. Labda nilete ukaniwekea vizuri.
Na kwa nini unakataa huna simu ingine?
Na kwa nini bibi yangu?
Na simu nilikubaia.
My wife.
Hebu leta simu.
My wife.
Simu uko nayo?
My wife. How long?
Leta simu.
Simu uko nayo.
How long?
Mimi usiniite bibi.
How long have we lived together?
Mimi sio bibi yako.
How long?
Wewe mzae
Simu kwa nini ulienda nayo na
Hawa watu, hawa
wewe.
ukaficha?
vijana na hawa watoto wetu.
Wewe mzae wewe.
The time they have come now kuharibu boma yetu.
Kwa hivyo unajua chenye inaendelea.
No, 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 no.
Wewe mzae unajua chenye inaendelea ndio unaficha simu.
No. Hakuna kitu mimi naelewa. Hakuna kitu naelewa.
Toa simu, toa simu hii maneno.
Huyu mzee.
Tukae tukielewana na wewe.
Leta simu mzee.
Hii simu ni yangu.
Si ulete simu.
Simu yenyewe natumia ni kwa bia ni.
Leta simu.
Ikiwa kuna kama uko nayo jaribu toe.
Mzee, please, simu, where is the phone?
Mami uko na simu?
Maybe.
Simu iko wapi?
Uliza nani? Lakini ni simu yenye anatumia ni peke yake.
Eh?
Patie simu kama ni wewe uko nayo.
Eh? Hebu toeni simu.
Toeni simu, si
Tunataka simu.
Si ulete simu.
mnaishi kwa boma wawili.
Kama ni wewe uko nayo, tunaishi mimi na wewe,
Eh?
Eh.
hakuna watoto huko. Wewe ndiye wewe tuko naye peke yako, labda ni wewe umeficha.
Unasema hakuna simu? Unasema hakuna? Hii ni ya nani?
Basi. Na si ulikuwa unasema siku
Nataka kujua hii ni ya nani?
Simu yenye natumia ni hii.
kununulia simu?
Hii ni ya nani?
Eh.
Simu yenye natumia ni hii.
Hii sio yako.
Hii ndio nilikununulia hii.
Simu yenye natumia ni hii.
Mlaizi.
Hii ndio nilimnunulia.
Simu yenye natumia ni hii.
LG.
Ulimbaia gani?
LG.
Simu yenye
Hebu angalia.
Si ndio hii?
natumia ni hii. Simu yenye natumia ni hii.
Si ndio tulikuwa nayo kwa studio?
Hii ni ya nani?
Simu yako ni hii.
Yangu ni hii.
Hii ni ya nani? Sijakuuliza yako ni gani, hii ni ya nani?
Aseme naongea.
Hii ni ya nani? Wacha kuguza hiyo simu usitoroke nayo kama ile siku ingine.
Hii ni ya nani?
Ah, kumbe mtu wangu ni wewe ulikuwa umeniwekea.
Usiniite mtu wako,
Ni
Na si ulikuwa unasema unatumia hiyo?
si ulikuwa unasema.
wewe ulikuwa umeniwekea hii simu.
Hii. Si ulikuwa unasema una.
Najua mtu wangu, najua mimi najua
Si ulikuwa unasema una.
Mzee, hii simu ni ya nani?
tunapendana.
Hebu jibu maswali.
Ndio nilikuwa nikitumia kitambo.
Eh?
Ndio nilikuwa nikitumia kitambo. Yeah.
Mama, hebu ongea kuhusu hii simu. Ni wewe umekuwa nayo, imetoka wapi? Shika. Ongea.
Hii simu wakati alichukua simu na akaniacha na akaenda Gurumisha ngali akaenda nyumbani. Alienda akaweka simu kwa meza na mimi nikaipata, nikachukua, nikapicha.
Kwa hivyo uliizunda, si ndio?
Niliisunda.
Hata ulifanya mzuri.
Nilichukua nikaficha simu. Na sikupata hata ikiwa na kitu. Mimi nilipata ikiwa haina kakitu.
Kwa hivyo message ni kama alikuwa amevuta.
Haina. Wakati alitoka nikamuuliza kwa nini alienda na simu. Mleithi wangu alienda akaficha. Akaficha hiyo simu, sisione ni kwa nini alikuwa anatoroka nayo.
Si nilikwambia hii simu kuna maneno mingi sana imefisha.
Na akafanya nini? Akaenda akaficha. Sasa mimi nikaipata.
Ukaona. Si ndio nakupenda mami, wewe ni mjaje.
Si ninakwambia akaficha, alikuwa ameficha.
Wewe ni mjaje.
Hii simu ilitoka wapi mama?
Na mimi bali alikuwa anaficha, alikuwa ameficha.
Mzee, simu imetoka wapi? Simu imetoka wapi?
Alificha na nikachukua.
Ngoja kidogo, simu imetoka wapi mzee? Nimekwambia the worst thing unafanya hapa hivi ni ku bring your dirty games hapa. Please.
Haya.
Please.
Mutumia wako.
Please.
Mutumia wao.
Mutumia wako.
Mimi ndiri mutumia mundu.
How dare you? No rehe indo ciakwa gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Ukijua vile maneno ambayo inaendelea kati yetu na venye tumeonyeshwa hapa na hawa watoto wetu, tena unakuja
Simu ulificha ya nini?
Ngoja
ikae mundu mukigutia.
Ulificha.
kidogo mzee, ngoja kidogo mzee.
Hold there. Over wife, are we together?
Mzee, please, please.
Na venye tumeishi na wewe. Kwa hivyo wewe una
Do you have a problem hii simu ikikuja hapa?
why has he come with it? Why has he came with it? Kwa nini umekuja naye?
Ulificha nini?
Kwa nini ulikuja naye? Kwa hivyo mlikuwa na mpango na watoto wako, kijana wako na wife yake, ndio tuharibiwe jina.
Ulikuwa umeficha ya nini? Hata hakuna mahali wanaingililia.
Wewe ni bibi ambayo sidhani tutaishi pamoja tena.
Wameingililia wapi? Kwa simu.
Sidhani tutaishi pamoja tena. Unakuja kutoa siri yetu.
Sasa simu.
Na venye haya ya.
Simu. Simu imeingililia.
You are a wife.
Mlezi ameingililia wapi? Bibi yake ameingililia wapi?
Wewe kwa nini umetoa simu yangu na si unaona simu yenye mimi natumia na tumeishi pamoja na wewe na vile tumekaa tumeishi?
Kwa simu. Mimi nilikuwa nataka kujua.
Kwani wewe ni wazimu?
Hehe.
Wewe ni satani aina gani?
Nataka kujua. Simu ulikuwa umeficha ya nini?
Wewe ni devil. Wewe ni satani kabisa.
Simu ulikuwa umeficha ya nini?
Najua, nimejua nilikuwa nimekaa na nyoka, kumbe itakuja kuniuma. Mambo yetu ni siri kati yetu na wewe kama mke na mume.
Simu ulikuwa umeficha ya nini?
Watoto wametuingilia, wakuja waharibu boma. Wakuja waharibu.
Mimi shida yangu ni simu ulikuwa umeficha ya nini?
Why? Why, kwa nini umekuja naye?
Si niambie.
Hizo ni siri zetu kati yetu na wewe.
Mimi hukuniambia siri hapo.
Na ikuwe ni nini? Na ikuwe ni nini?
Hukuniambia siri na ungeniambia.
Kwa hivyo wewe hata title deed,
Amusae ndo
Ah.
tukiro
hata title deed, hata title deed, hata title deed yangu unaweza leta hapa mbele ya watu.
uhoro wake ria we. Kathuri. Nike kathuri gaka. Kathuri kakwika atia? Kathuri gaka no amenya ni urehire maundu.
Hata title deed yetu.
Mzee kwani?
Unajua ameleta maneno?
Hey.
Unajua ameleta maneno?
Wewe.
Mimi nataka kujua simu ulificha ya nini?
Wewe.
Ulificha nini simu? Nijibu nikuache.
Kwa nini?
Si
Ulikuwa unaficha simu ya nini?
Hiyo ni vitu ni kati ya yangu na wewe.
ulikuwa umeficha nini? Aje?
Ama ikiwa ni yangu peke yangu.
Aje?
Mtu mwingine akujua ni wewe.
Na ulificha nini?
Maneno mengine ulikuwa unataka kuja hapa ijulikane ya nini?
Wakati mwingine huwa unanificha. Wakati mwingine huwa unanificha.
Si nikwambia nikuweka kitu ni yetu na wewe.
Unifichangi.
Mbona umekuja kuniaibisha?
Unifichangi. Mbona unifichangi?
Kwa hivyo hata umefurahia sana kuona tukieneshwa katika mitandao.
Mimi
That's what you want.
wewe muthe.
Come on.
Ni ukukira kana ndugukira?
Nani unauliza hivyo?
Nijibu.
Nani ameoa mwingine?
Nijibu.
Nani alioa mwingine? Ni mimi nilikuwa ama.
Ni wewe, ni wewe.
And then huwezi ukaweka siri zetu.
Ndio umenioa. Lakini huku nioa unidhulumu.
Huwezi ukaweka mambo yetu kisiri.
Kwa nini ulificha simu? Simu ulichukua kakimbia nayo, ukarudi ukaficha.
Kwa hivyo siri zetu na wewe, siri zetu na wewe, kwa nini ulileta hapa?
Ulificha ya nini? Ni lazima nijue.
Kwani? Kwa hivyo ulikuwa na mpango na vijana wako, na kijana wako na bibi yake.
Hakuna mpango. Hakuna mpango. Sikiza, sikiza.
Oh my dear.
Lokile.
Oh, that's what you have.
Nyamaza nikwambie. Mimi nilikuwa nataka ile kitu, si umeficha simu. Mimi nilichukua simu nijue kwa nini hii simu umeficha, na ndio sababu nimekuja niambie. Si nimekuja nayo? Niambie kwa nini ulikuwa umeficha, sweetheart. Saa hii ni sweetheart.
Mambo ya boma, mambo ya boma ni ya watu wawili. Kwa nini nataka watatu ama wanne waingilie?
Sasa niambie kwa nini?
Na wewe and the way I love you, my
Si uniambie.
Ngoja kidogo mzee.
dear.
Mzee, stop.
Niambie kwa nini umeficha.
You know you seem like a drama king, eh? Sasa unakaa drama king mzee. Tunataka kuja kuelewa hii mambo. Kuelewa hii simu, please. Na unatuwastia a lot of time hapa.
Well,
Si umekataa? Si ulisema hamuyuko na Celine?
So umesema amuyuko na Celine.
Hatuko naye.
Niweke nifungulie niweke password ya huyu mzee.
Hata password hajui.
Sijui.
Ha?
Hujui password? Na wewe ndio uliweka.
Eka, eka. Eka. Eka tafadhali. Ka password. Anti delete.
Hata unaona sijui ni nani alikuwa amempigia. Hebu angalia ni nani.
Hata anaweza kuwa amevuta vuta message zingine.
Huh?
Message hakuna, niliangalia.
Haina message.
Uliangalia? Haina message.
Message hakuna.
Eka anti delete code 1.
Hakuna message.
Na kwa nini anavuta message?
Sema, si nimesema iangaliwe ni nani huyu alikuwa amepiga simu.
Kwa hivyo kutoka wakati wa Celine simu ameanza kufisha na kudelete messages.
Eka anti delete code 1.
Unaona wakati tulikuwa Nairobi huko studio, wakati alichukua simu na akatoka nayo. Mimi simu alienda akaficha, nienda nikamuuliza, nikuuliza kwa nini uliliwacha Nairobi studio na ukaenda? Ni kwa nini? Oh, unaniambia siseme, nitasema.
Let's meet in a bit, ladies and gentlemen. This is Pastor Show. Mzee, please. You are a drama queen, drama king. Napenda sana lakini hapa hivi hatukujangi dramas tafadhali. Sawa? Utakula mdomo hapa hivi utajiuma ulimi lakini ukweli lazima utaijua. Mzee, please. Tafadhali tu.
No wazi baba.